Ameongeza ulinzi sana kwa sababu hawako sawa na TID.
Yaani sikia, hao wamepishana kauli na mzee Kigogo. Unajua mzee Kigogo ni Kinondoni ya kwake. Anasema bwana, kama unataka kuingilia hivi.
Rudia tena kauli.
Mzee Kigogo Kinondoni ya kwake.
Si ya kwake, mimi ndio mwenye Kinondoni Doto Keto, mzawa halisi Mzalamu.
Doto Keto.
Kwanza ngoja nikwambie, mzawa unamuuliza nyumba yenu iko wapi? Mimi nyumba yetu iko squatter kati kati ya jiji.
Kwani TID sana kwa Kinondoni?
Nyumba iko barabarani, huwezi kusema mzawa. Wazawa sisi nyumba zilizokuwa squatter kati kati ya jiji, hazina hati, hazina vipimo vyovyote, ndo wazawa sisi.
Sasa mzee Kigogo lakini si mshikaji wako yule.
Sina rafiki wa namna ile, sio anaupenda, asiopenda maendeleo ya mwenzie. Yeye muda wake ulikuwepo, alibeba Kinondoni, sasa kapotea. Sasa nimekuja Doto Magari, nimeisimamisha tena Kinondoni. Kwa hiyo niache nitembee na upepo wangu.
Akupende, anakuonea wivu.
Mimi tayari aniwezi.
Kwani shida ilianzia wapi Doto?
Yeye ndo alianza kuposti ujinga. Influencer hajui Kiingereza. Sio nikamwambia sisi tusiojua kusoma ndo wenye hela na ndo tunaongoza duniani. Wewe sio sijui kusoma, natembea gari la kifahari. Yeye ile gari alotembea nimempa mimi. Gari inauzwa milioni 12, nilimuuzia milioni 3 ya ujanja ujanja nilitoaga Burundi miaka hiyo. Na gari nenda kumuuzia Mbezi saa 4 asubuhi. Na mpaka leo namdai.
Sasa kuna
Sasa kwa nini anakuchukia sasa?
Aniwezi sana, naona kila kitu chote nimemsaidia mimi. Kwa hiyo anaona mimi kila kitu nakijua ndani ya maisha yake.
Ngoja. Mimi nataka kujua kitu kimoja. Doto, mtu kusema hujasoma na kweli hujasoma, kwani ubaya uko wapi?
Sijui sasa ndio mumuulize yeye mpaka kuposti. Anaona chuki, wivu, ifolesa gani kanenepa. Nikamwambia sasa mimi nimenenepa, nimeacha apelesi bado anapenga. Kwa hiyo mimi lazima ninenepe, afya yangu njema.
Ndio hicho kinafanya jamaa asinenepe.
Sijui mwenyewe sasa. Si Dar es Salaam sana, si unajua watoto wa mjini wanajiita wenyewe.
Sasa inakuwaje Doto kama imefikia hatua mwanza kutambiana, mimi ndo mwenye Kinondoni, mimi ndo mwenye Kinondoni?
Aniwezi. Kwa sababu mimi nina nyumba yangu kila kitu, yeye bado anakaa kwao. Mimi wazazi wangu washakufa na kula kodi. Yeye
Wewe una na TID urafiki ulianzaga lini?
sina rafiki kama huyo kwanza maisha. Tuko tumezaliwa mtaa mmoja, kila mtu kule kule. Siwezi kuwa na rafiki kama huyo.
Sasa unamkana vipi na kati Doto ulimuuzia gari? Wewe si ndio umesema ulimuuzia gari?
Nilimuuzia gari mimi mfanya biashara, siwezi kukataa mtu yote akija. Si mfanya biashara yule mteja alikuja na hajanunua gari, tulimkopesha. Maana kuna kununua na kukopa. Yule alikopa.
Au ndio deni hilo ambalo pia limesalia ndio maana mnakuaruza?
Mimi nimemsamehe na sije kulizungumzia kwa mtu yote, yeye ndo kanichokoza naanza kulizungumzia.
Kwa shilingi ngapi imebaki?
Hela nyingi tu imebaki, hata nikitaja hana uwezo nao kunilipa.
Sisi ndio maana tunataka tufahamu yani ilikuwa.
Laktizi nimempa mpya ndani ya miaka 4 ya nyuma, jua la saa 4 asubuhi.
Kwa sababu ametumia mitandao ya kijamii na amekudhihaki. Je, unamwambia nini? Atumie mitandao ya kijamii kukuomba msamaha?
Akae atubu kwenye mitandao ya kijamii, nimekosa Doto Magari. Nitamsamehe, lakini akijifanya yote aniwezi kwa lolote. Ndio maana nikatangaza mbele ya jamii, popote ninapokutana naye tunazipiga.
Utamweza mnyama?
Wote namtoa meno, mimi mbaya sana wa vichwa wewe, mimi si Mzalamu. Mimi mbaya sana wa vichwa. Niangalie sana kwa vichwa.
Wewe unajua TID mkali kwenye ngumi pia.
Na lote. Anaongoza kwa kupigwa Kinondoni nzima na matajiri. Mwaka jana si alipigwa na tajiri mmoja anaitwa Chidi Kisoka. Maarufu sana muuza magari, mfanyabiashara mkubwa sana. Akajifanya kaingiliwa na majambazi nini, kumbe kipigo kimemchangaza. Mimi ataniweza wapi? Mimi kutwa unajua nashinda mazoezini, alafu mimi siendi gym, mimi naruka kamba.